Wapendwa, karibuni sana tena katika sehemu ya pili ya fundisho ambalo tumekuwa nalo linalohusu the three holiest beings. Ni jambo ambalo limeleta utatanishi, mtumishi, katika ulimwengu wa Waadventista wa Sabato niseme, kwa sababu watu wanasema ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Tena mwalimu. Naam.
Na tulijenga hoja yetu katika quotation moja ambayo tutaisoma baada ya kuomba. Ni quotations ambazo zinasomwa sana katika evangelism, katika manuscript releases, kujaribu kuonyesha ya kwamba Dada White alikubali kuna watatu, nafsi tatu, three separate beings ambazo ziko kule mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
Mpendwa, pengine kabla hatujaomba ni kusema ya kwamba pitia sehemu ya kwanza ndio uweze kufuatilia sehemu hii ya pili, maana tulijenga hii hoja vizuri, tukaonyesha vile ambavyo Lucifer ndiye aliyekuwa kiumbe cha tatu, nafsi ya tatu, the third being in rank baada ya Yesu alikuwa ni Lucifer ambaye alikuwa ametiwa mafuta ya Mungu, mwalimu wangu.
Naam. Naam. Amina, amina.
Kwa hivyo ndio tujenge hoja katika sehemu ya pili. Nataka tuweze kuomba ndio nisome quotation alafu tufungue mada hii vile ambavyo Roho ya Mungu itakavyotuelekeza.
Naam. Amina.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuomba tena utujalie neema ya kuzungumza mapenzi yako katika video hii ya sehemu ya pili. Tunapoangalia quotations na pia Biblia inasema nini kuhusiana na the three holiest beings in heaven. Bariki wanaofuatilia, mapenzi yako atimizwe, zungumza kupitia vinywa vyetu, kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Sasa tunapoangalia kitabu ambacho tumekisoma katika sehemu ya kwanza, Manuscript Releases Volume 7 page 267 paragraph 2,
Naam.
inasema, here is the work of the Holy Ghost comes in after your baptism. You are baptized in the name of the Father, of the Son, of the Holy Ghost. You are raised up out of water to live henceforth in newness of life, to live a new life. You are born unto God, and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven who are able to keep you from falling.
Naam.
Hiyo ndiyo quotation. Na bila shaka kuna zile quotations za the heavenly trio. There are three living persons, ambayo Dada White originally ameandika there are three living personalities in the heavenly trio.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa katika sehemu ya kwanza tumeona ya kwamba Baba is a person kwa sababu ako na nafsi na ako na roho.
Naam.
Yesu is a person kwa sababu ako na nafsi na ako na roho.
Naam.
Lakini sasa matatizo inakuja kwa roho. Maana roho tayari Yesu amesema hana mwili na mifupa.
Na mifupa. Naam.
Na bila shaka roho haina roho yake.
Naam.
Sasa tukawa tunaanza kuchambua chambua atakuwa aje person. Mtumishi wa Mungu, hebu tujenge hoja hii.
Naam mwalimu.
Roho kwanza ni nini haswa?
Asante.
Amina.
Kwa hivyo watu wa Mungu, si kwamba tunapoangalia mada hii, si kwamba ya kwamba tunasema hakuna roho.
Naam.
Roho yupo, roho ipo ya Mungu.
Naam.
Lakini lazima tuelewe hii roho, tuielewe vizuri.
Naam.
Kazi yake ni nani, anasimamia nani.
Naam.
So kwanza mwalimu wangu, ukiangalia katika kitabu ni kile cha Yohana.
Naam.
Hiyo inaweza kuwa inaonekana kana kwamba ati Yesu anajicontradict na mambo kama hayo. Hapana. Yesu labda alikuwa anajua chenye anamaanisha. Na ndio maana ukichimbua maandiko zaidi ndani itakusaidia kuelewa. Ukisoma kitabu cha Yohana 14, mahali Yesu anasema atatuma msaidizi. Kwa hivyo tunataka kujenga pale Yohana 14.
Another comforter.
Akasema atatuma msaidizi mwingine.
Okay.
Ukisoma 16 nasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Haumuoni.
Naam, ulimwengu haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Naam. Present tense, anakaa.
Anakaa kwenu. Kwa hivyo huyu Roho, Yesu anapozungumza anasema huyu Roho anakaa kwenu, anakaa kwenu.
Future tense, hiyo ni present.
Naam.
Sasa future.
Anasema na atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo kuna kitu nahitaji kuelewa hapo.
Oh.
Anakuwaje Alikuwa pamoja na wanafunzi wakati ule na atakuja kukaa ndani yao. Unaona? Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia hiyo hoja,
Kwanza kwa undani, the presence of Christ.
hiyo presence ya Christ. Anakuwaje?
Anakuwaje?
Naam.
Unajua wale ambao wanaitwa Trinitarians, wale ambao wanasema kuna Mungu Roho, na bado tutarudi mbinguni kuangalia three holiest beings, eh?
Naam. Naam.
Wale ambao wanasema kuna God the Holy Spirit, tofauti na Yesu, tofauti na Baba, alafu wanasingizia kwamba hiyo inaitwa Godhead, lakini wanazungumzia kitu ambacho kinaitwa the Trinity.
Naam. Naam. Naam.
Godhead inazungumzia the divinity.
Divinity.
Divinity iko na Baba, divinity iko na Yesu, sawa?
Naam. Naam.
Na divinity ambayo iko na Baba na iko na Yesu, roho ya Yesu sio mtu mwingine kando na Yesu.
Naam. Naam.
Maana wale wanafundisha ya kwamba kuna Mungu Roho watakuwa na shida.
Naam.
Shida ya kwanza watakuwa nayo ni hii. Kidogo mwalimu wangu nijenge mada hii katika quotation hii inaitwa MH Ministry of Healing, page 107 paragraph 2.
Minister of Healing. Naam.
Tutasoma tu moja kwanza, alafu tunajenga hoja katika Biblia.
Naam.
Inasema hivi: today no curious multitudes flock to the desert places to see and hear Christ.
Naam. Hakuna yani kikundi kikubwa waende kule jangwani.
Watu waendi kumuona Yesu na vile walikuwa naenda zamani.
Wanaenda kule jangwani kuangalia Yesu na kumsikiza.
Maana zamani ndio walikuwa wanafanya hivyo, lakini leo si watu wengi wanaenda huko hivyo.
Naam.
Sikiliza mpendo, inasema hivi: his voice is not heard in the busy streets.
Sauti yake haisikiki.
No cry sounds from the wayside, Jesus of Nazareth passeth by. Hakuna masauti za watu zinasema ndio huyu Yesu anapita.
Naam.
Sikiza dada White anasemaje? Yes, this word is true today.
Yet
Yet,
this word is true today.
ya kwamba Yesu bado yupo.
Naam.
Anasema hivi, Christ walks unseen through our streets.
Yaani Yesu ambaye haonekani anatembea.
Anatembea na haonekani. Sasa hapa kuna tatizo, maana Yesu alisema katika Mathayo 28, anasema tazama nipo pamoja nanyi siku zote.
Naam. Siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sasa hapa ndiyo kuna matatizo tunaanza, maana sisi tunaelewa katika Biblia kwamba the Spirit of Christ is the omnipresence of Christ himself.
Naam. Of Christ himself. Naam.
Si kwamba is God the Spirit while Christ is in heaven.
Yeah.
Na hapa ndiyo tunakuja kuonyesha jinsi malaika wenyewe wanamimina the omnipresence of Christ.
Naam. Of Christ. Wanaleta that presence of Christ.
Na hiyo tutakuja kuzungumza pengine tukijenga mada katika video hii sehemu ya tatu, kuonyesha ya kwamba ukiamini Yesu ni wawili bado uko kwenye spiritualism.
Naam. Naam. Kabisa.
Maana Yesu tunajua ako mbinguni.
Ako mbinguni.
Sasa huyu ambaye Roho Nabii inasema anatembea ni nani? Hiyo tutajenga baadaye, mtumishi.
Naam, barikiwa.
Asante. The Spirit of Christ is the omnipresence of Christ.
Naam.
Na kule mbinguni Dada White anasema vizuri ya kwamba Baba alipoingia katika kikao cha kuamua hatima ya dunia, anasema the only being that could enter into all the purposes and counsels of God alikuwa ni Yesu.
Naam. Naam. Alikuwa ni Kristo.
Sasa huyu being mwingine ambaye ni Mungu Roho alisahaulika wapi?
Haonekani katika kikao hicho.
Haya, naam.
Sasa ukisoma kitabu kinaitwa Manuscript Release Volume 2, Page 337 paragraph 1.
2MR. Naam. Alafu utarudi ile Yohana mwalimu wangu.
Naam.
Asante.
Inasema Jesus comes to you as the Spirit of truth.
Naam. Oh. Okay. Kumbe hakusema God the Holy Spirit comes to you as the Spirit.
It is Jesus coming as the Spirit of truth.
Oh.
Yani ni Yesu anakuja kama roho wa kweli.
Hebu endelea pale chini. Endelea.
Study the mind of the Spirit. Consult your Lord for this way.
Oh.
Uliza Bwana wako.
Study the mind of the Spirit, consult your Lord.
Naam. Naam.
Na hizo quotations ni nyingi tu.
Kabisa.
Na ndiyo sababu tunapojenga mada hii, mwalimu rudi Yohana, maana ni kama haukumaliza pale.
Yohana. Naam.
Maana unajua Tomaso alielewa jambo hilo kwa haraka.
Naam.
Ukisoma mstari wa 22 alielewa.
22. Yohana 14:22 inasema, Yuda siye Iskarioti. Yuda siyo Iskarioti.
Sio Iskariote.
Inasema akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ehe. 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 Ah. Oh, Baba
Na Kristo wanafanya makao ndani ya watu wa Mungu,
na Kristo. Okay. Oh.
wanafanya makao ndani ya watu wa Mungu.
Ah, asante.
Kwa hivyo inamaanisha Roho ni presence of the Father and also of the Son, ya kwamba ni uwepo wa Baba na uwepo wa mwanawe ambaye ni Kristo Yesu.
Amina. Aha. Sasa hebu jenga hoja hapa.
Kabla hujasoma hiyo,
Kuna mambo mazuri sana ndiyo tu vile Mungu anavyotuelekeza mtumishi, ili tuweze kujenga mada hii vizuri ieleweke.
naam, Daudi alielewa hilo, alielewa kwenye kitabu cha Zaburi 139.
Asante. Naam.
Daudi alielewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Baba na ni uwepo wa Kristo.
Naam, naam.
Alielewa.
Naam.
Inasema Zaburi 139 mstari wake ni wa 7.
Amina.
Inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Whither ama where shall I go from thy spirit?
Thy spirit.
Thy spirit, roho yako, roho ya Mungu Baba.
Ndiyo. Naam.
Ehe.
Niende wapi niukimbie uwepo wako ama uso wako?
Oh, thy presence.
Thy presence, uwepo wako.
Thy spirit, thy presence.
Naam.
Sasa mbinguni kuna the three holiest beings. The Father, the Son, the Holy Spirit.
Naam. Naam.
The Holy Spirit ni uwepo wa Baba.
Na mwanao.
Oh, ndio sababu Dada White anasema the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God alikuwa ni Yesu.
Naam. Naam. Ni Kristo.
Sasa huyu mwingine ni nani?
Kumbuka mpendwa msikilizaji, ndio tuliona ya kwamba the third in rank tuliona alikuwa ni malaika Lucifer. Lucifer alipoasi na kuanguka na kurushwa duniani, akaja malaika anaitwa Gabrieli, ndiye akapewa nafasi ile.
Naam. Amina.
Unaona? Kwa hivyo hakuna ati Mungu Roho ambaye anaonekana sasa ako kule ati ameketi.
Haya, sikiza Dada White anasema katika Signs of the Times, November 18, 1897, paragraph 6.
Naam.
Signs of the Times, November 18, 1897, paragraph 6.
Naam.
Anaongea kuhusu John chapter 14.
Yohana 14.
Anazungumza hapo.
Naam.
But it was difficult even for the disciples to understand the words of Christ.
Ilikuwa ni ngumu kwa wanafunzi kuelewa maneno hata ya Kristo Yesu.
Na leo ni nani wanaona ugumu kuelewa? Nani?
Si watu wa Mungu tu.
Si ni Wasabato. Unajua ndio ni wagumu kuelewa maneno ya Yesu leo.
Naam. Kabisa.
Unaona?
Naam.
Sikiliza, inasema hivi, that Christ should manifest himself to them and yet be invisible to the world was a mystery to them.
Ya kwamba Yesu kujifunua kwao na si kwa dunia na bado awe aonekani, ilikuwa kwao ngumu kuelewa.
Ajifunue kwao na si kwa dunia. Ngumu kama vile leo ni ngumu kuelewa kwa watu ambao wanazungumzia masuala haya.
Naam. Naam.
Inaendelea kusema, they could not understand the words of Christ in a spiritual sense.
Hawangeweza kuelewa maneno ya Kristo katika hali ya kiroho.
Ya kwamba naja kwenu, sitawaacha nini yatima, naja kwe.
Naja kwenu.
Hayo maneno yangefaa kueleweka katika hali ya kiroho.
Naam.
Naja kwenu kiroho.
Naam.
Angalia sasa. They were thinking of an outward visible manifestation.
Yaani walifikiria ya kwamba Yesu atajidhihirisha kimwili.
Hii. Unaona?
Physical, kimwili.
Unaona? Hili ndilo jambo watu lazima tuweze kuelewa.
Naam.
Halafu inasema hivi, they could not take in the fact that they could have the presence of Christ with them and yet he be unseen by the world.
Yaani hawangeweka katika dhana zao ya kwamba
Walishindwa kuweka. Ai, hiyo haiwezekani.
yaani Kristo awe pamoja nasi na dunia isimuone
Na dunia isimuone. Na hata leo hawaamini hivyo.
kabisa.
Leo. And yet be unseen by the world. They had yet to learn that the inward spiritual life, all fragrant with the obedience of love, would give them the spiritual power they needed.
Naam.
Hiyo ni signs of the times.
Signs of the Times.
Asante mwalimu wangu.
Kitabu kingine kinapatikana kwenye kitabu kinaitwa Daughters of God.
DG.
Daughters of God. Ukisoma ukurasa wa 194, 194 paragraph 1.
Naam.
Nataka nisome tu sentensi ya tatu. Inasema, when you kneel before God with your children.
Tunataka kujenga mada sasa.
Naam.
When you kneel before God with your children.
With your children.
Kuomba.
Wakati unapiga magoti kuomba na watoto wako.
Naam.
Christ is by your side.
Ala. Si mimi nadhania ako mbinguni anatuombea kwa mkono wa kuume wa Baba.
Kristo anakuwa kando yako. Kwa njia gani mwalimu?
Subiri kwa, subiri kwa.
Inasema, naam.
Unajua statements kama hizi zitaletea Trinitarians shida.
Kabisa.
Ati Yesu yuko kando yetu.
Naam.
Hebu endelea mtumishi. Haya ni mambo mazito sana.
Inasema, naam.
They could not comprehend. Hebu endelea.
Inasema, and angels of God are all around you.
Naam. Malaika hapo ndio tunaingiza, maana Lucifer alikuwa malaika.
Naam.
The angels of God are all round about you. Kipiga magoti kuomba eh?
Naam.
He, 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 he. Okay.
Malaika wa Bwana wako hapo.
Wako hapo. Haya, endelea. Wanafanya kazi gani hapo?
Nasema, teach them to ask God to forgive them for being cross and impatient.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bring you up your children in the nurture and admonition of the Lord.
Ehe.
Naam.
Kwa hivyo the presence of Christ is there.
Naam.
Angels are round about us.
Naam.
Tunajua Yesu ako mbinguni. Sawa?
Naam.
Lakini the presence of Christ, his spirit, the spirit of Christ, the presence of Christ, which is the spirit of Christ, iko na sisi.
Naam. Iko hapo. Naam. Naam.
Na dada White anasema malaika wako hapo.
Wako hapo. Kwa nini malaika wako hapo mtumishi?
Ah, bas, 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 bas. Na hii ndio inaturejesha kuelewa malaika ndio mimina the presence of Christ, the presence of God inaletwa na malaika.
Naam. Naam.
Malaika ndio wanaleta uwepo wa Baba.
Naam. Naam.
The spirit is poured by angels.
Kabisa.
Hebu tujenge imada. Enda Acts chapter 2, tuanze huko.
Naam.
Roho ya Kristo inamiminwa na malaika. Tuonyeshe kwanza kwa Biblia.
Naam.
Maana tunajua Yesu ako mbinguni kimwili, lakini dada White anasema he is there by the side of your children, na wewe mkipiga magoti kuomba. Sasa the presence of Christ himself itakuwa na sisi kivipi? Kumbuka Yesu mwenyewe amesema katika Mathayo 18:20, popote wawili au watatu wameunganika kwa jina langu, mimi nipo hapo.
Naam. Naam. Katikati yao.
Mfano hapa tuko wawili na mtumishi huyu tuko naye hapa nyuma ya kamera, tuko watatu.
Naam.
Yesu wako hapa. Kwa kusema ukweli, malaika wa Mungu ndio analeta the presence of Christ.
Kabisa.
Hebu soma Matendo ya Mitume 2:1.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost.
Kumbuka Yesu alisema sitawaacha yatima, naja.
Naam. Naja kwenu.
Aya, tuende Pentekoste tuone.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja.
Naam. Ehe. Ehe.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukainjaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. Ehe.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe. Ehe. Alafu ndimi za moto kwanza zikashuka zilizowakalia kila mmoja wao.
Inaendelea kusema, naam, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Alafu tunataka kuonyesha ya kwamba ndimi za moto kwanza zilishuka zikawakalia, alafu wakajazwa Roho.
Zikawakalia. Naam. Kabisa.
Unajua msomaji surface reader atasema hapana, zile ndimi za moto ndio Roho.
Ndio huyo Roho.
Hapana, ndimi kwanza zilishuka zikawakalia kila moja, alafu wakajazwa Roho.
Naam. Kabisa.
Zile ndimi za moto ndizo zilizomimina Roho.
Kabisa.
Sasa swali, moto ni nani?
Naam.
Enda Zaburi, alafu tutoe quotation ya dada White.
Kitabu cha Zaburi.
Amina. Amina, amina. Alafu tutoe dada White pia atuonyeshe, alafu ndio turudi pale watu wamepiga magoti wanaomba the presence of Christ.
Naam.
Alafu tena turudi mbinguni.
Naam.
Haya, barikiwa mtumishi.
Haya, tuko kitabu cha Zaburi.
Psalms chapter 104 verse 3.
Kitabu cha Zaburi.
Psalms 104.
Tunasoma Zaburi 104, mpendwa wa msikilizaji wetu. Zaburi 104 mstari wa 3.
Psalms 104.
Inasema,
Verse 4.
Verse 4 3 inasema, na kuziweka nguzo za orofa zake majini, uyafanya mawingu kuwa gari lake.
Ama anzia 3. He maketh the clouds his chariot.
Naam. Na kwenda juu ya mabawa ya roho ama naam.
Hapa sikiza. Unajua Acts chapter 2 inasema there was a mighty rushing wind.
Naam.
Upepo.
Upepo.
Unajua hii lazima tuweke context.
Naam.
The mighty rushing wind ndio iliingia kwanza.
Naam.
Na unaona King James inasema who walketh upon the wings of the wind.
Na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Upepo.
Naam.
Bwana anakwenda katika mabawa ya upepo.
Naam.
The mighty rushing wind ambayo iliingia Pentecost kabla ya moto kuonekana visible.
Naam.
Endelea.
Endelea kusema, wafanye malaika zake kuwa roho
Hey. Who maketh his angels his ministers,
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
and his ministers are flaming fire.
Naam.
Hapa kuna wind, the mighty rushing wind ambayo iliingia katika chumba cha juu.
Kabisa.
Na Zaburi anasema Bwana yuko katika wind.
Naam.
Baadaye inaonekana visibly ni moto.
Naam.
Na moto ni malaika wa Mungu.
Miali ya moto. Malaika wa Bwana wanafanywa kuwa hiyo miali ya moto.
Naam. Amina.
Naam.
Alafu wanawakalia wanafunzi kisha wanamimina roho.
Naam.
The presence of Christ inamiminwa na malaika mtumishi wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Haya, sijui utajenga hiyo hoja, acha nisome quotation moja hapa katika ML.
Amen.
ML ni kitabu kinaitwa ML, kitabu cha ML page 58 paragraph 6.
Naam.
Inasema, when the truth in its simplicity is lived in every place, then God will work through his angels. Ati nini?
Wakati ukweli watu wataishi
Ukweli kulingana na vile Mungu anasema. Then God will work through his angels
hivyo Mungu atafanya kazi kupitia malaika wake
as he worked on the day of Pentecost,
kama vile alifanya siku ya Pentecost.
and hearts will be changed so decidedly that there will be a manifestation of the influence of genuine truth as is represented in the descent of the Holy Spirit. Angels walikuwa pale, ndio walifanya hiyo kazi na wakatumia wale watumishi wake mitume kuendeleza kusambaza ile kweli mtumishi.
Naam. Ndio alileta Roho Mtakatifu. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo malaika, hoja yetu ni malaika.
Kitabu. Naam. Malaika.
Wale wakipiga magoti kuomba, Christ is with you, angels are there.
Naam. Naam.
Maana malaika ndio wanaleta the spirit of Christ, his presence to be with us.
Naam. His presence. Naam.
Barikiwa mtumishi.
Tunasoma kitabu kinaitwa Testimonies to Ministers, page 337 paragraph 2.
Naam. Naam.
Inasema, let every man who enters the pulpit know that he has angels from heaven in his audience.
Oh.
Weka Kiswahili hiyo.
Wale ambao wako kwenye mimbari wakihubiri wanafaa kujua siku zote ya kwamba wako na malaika watakatifu katika congregation. Wale wanasikiza, kuna malaika pale.
And when these angels
Wakati hawa malaika
empty from themselves the golden oil of truth into the heart of him,
wakati wanamimina kutoka ndani yao mafuta ya Roho ambayo inaleta kweli, wanamimina kutoka ndani yao.
into the heart of him who is teaching the word.
Ukweli wa ajabu mtumishi.
Yani inawekwa ndani ya moyo ya yule mtu ambaye anafanya nini?
Anazungumza.
Anahubiri, anafundisha.
Naam, naam. Naam.
Then the application of the truth will be solemn and serious matter.
Amina.
Naam.
Sasa mwalimu, ningependa turudi kwa the Holy Spirit. We should realize that the Holy Spirit is as much as person as God is a person. Evangelism.
Evangelism.
Quotations ambazo watu wanatumia.
Naam.
Nataka kuangalia. Kumbuka mada yetu inataja the three holiest beings.
Holiest being. Naam.
Tayari tunaona malaika Gabrieli ndiye alikaa pale akibeba mafuta ya Mungu.
Ya Mungu.
Hatusemi ya kwamba the third person of the Godhead ni malaika.
Naam.
Na hatusemi ya kwamba the third holiest being ni malaika.
Ni malaika. Naam.
Maana angekuwa malaika, basi malaika angeingia na Yesu into the counsels and the purposes of God.
Naam. True.
Lakini malaika anabeba uwepo wa Baba na Yesu.
Na uwepo wa Yesu.
Na kwa sababu Yesu na Baba tayari waliingia pale kujadili, uwepo wao ulibaki na malaika ama uliingia?
Naam. Uliingia, ulikuwa na wao.
Ndio naona Dada White anasema the only being who could enter ni Yesu ndiye alisalia. Maana wameingia na uwepo wao.
Yesu peke yake.
Hey, malaika hangeingia.
Walikuwa wawili tu hivyo.
Hey, inafaa kueleweka mtumishi.
Naam. Kwa hivyo, na kwa sababu Roho Wa Baba na Roho wa Kristo ni uwepo wao.
Uwepo wao. Naam.
Sasa wakati anatuma malaika, anatuma malaika apeleke uwepo.
The power, the presence of God, their presence ndio tunaletewa duniani.
Naam. Na malaika.
Amina.
Na malaika.
Inasema, tafuta hiyo Evangelism 616 paragraph 6. Wacha nisome nyingine. Testimonies volume 7, Testimonies for the Church volume 7, page 273 paragraph 1. Inasema hivi: in giving us his spirit, God gives us himself, making himself a fountain of divine influence to give health and life to the world.
Naam. Kwa hivyo wakati Mungu anapeana roho wake, anapeana uwepo wake.
Roho yake yeye mwenyewe.
Anajipeana yeye mwenyewe.
Unajua Trinitarians wanasema alituma Mungu Roho.
Naam.
Kuna maandiko watu wanatumia katika Isaya ati the Lord God and his spirit hath sent me. Hiyo ni Isaya 48:19. Tutakuja baadaye. Usikuwe na wasiwasi. Lakini kwanza tuelewe roho nabii haijawahi kusema there is a third separate being from the Father and the Son.
Naam.
Haijawahi, mwalimu wangu.
Haijawahi.
Soma Evangelism 6:16 paragraph 6.
Page paragraph 6.
We need to realize ama barikiwa mtumishi.
Inasema, we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person,
As God the Father is a person.
is walking through these grounds.
Oh. Sasa let the spirit of prophecy unlock the spirit of prophecy.
Sure.
Dada White anasema the testimonies will be the key to unlocking the messages contained therein.
Naam.
Hatuwezi kutumia mawazo.
Hatuwezi.
Anaposema we need to realize that the Holy Spirit is a person as God is a person is walking, eh?
Naam. Naam.
Tunamuuliza Dada White, ni nani anatembea?
Naam.
Huyo mwenye anatembea nani? Rudia ile quotation yetu ya kwanza. Who is walking in the streets, eh?
Naam.
Inasema hivi, wacha nirudie, MH Ministry of Healing 107.2.
MH. Naam.
Unaweza toa zingine lakini wacha nitoe moja maana roho ya unabii haijatuacha kwenye giza.
Kabisa.
Inasema today no curious multitudes flock to the desert places to see and hear Christ. His voice is not heard in the busy streets. No cry sounds from the wayside. Jesus of Nazareth passeth by. Luke 18:37. Yet this word is true.
Naam.
Ya kwamba Yesu yupo.
Yupo.
Today Christ walks. Ati?
Christ walks, yani Kristo anatembea.
Today Christ walks unseen through the streets.
Leo Kristo anatembea. Naam.
Sasa swali, ni roho inatembea ama ni Yesu anatembea?
Yesu anatembea.
Dada White amesema ya kwamba Jesus comes to you as the Spirit.
Of truth.
Sasa anasema Christ walks unseen.
Naam.
Najua sasa hili ni jambo ambalo watu lazima wakae tena wafikirie mara ya pili, ya kwamba the presence of Christ walking inaletwa na malaika.
Naam. Ni malaika ndio analeta.
Tutakuja kujenga hoja baadaye, maana tunajua Yesu ako mbinguni.
Naam.
Tutakuja kuonyesha hasa ni nani wanatembea, ni nani.
Naam.
Tutakuja kuelewa ni malaika wako na uwepo wa Kristo, the Spirit of Christ, ni wao wanatembea. But that is the presence of Christ himself. Tutakuja kujenga hiyo mada baadaye katika part 3 ama 4. Endelea mtumishi, jenga hoja.
Kitabu kinaitwa Testimonies for the Church, volume 7, page 273, paragraph 1.
Naam. Naam.
Inasema, in giving us his spirit, God gives us himself.
Bas, hiyo tayari tumesoma.
Naam.
Anajipeana yeye mwenyewe.
Yeye anajipeana.
Sasa pengine kuondoa doubts kidogo tu, ndio turudi kwenye Biblia tuweze kujenga mada hii ya malaika vizuri.
Naam. Naam.
Tuonyeshe katika Biblia. Kwanza tunaambiwa ya kwamba ndio hii. Asante, hii ni kali, hii ni nzuri nzuri. Desire of Ages 669 paragraph 2.
Naam.
Desire of Ages 669 paragraph 2 inasema the Holy Spirit is Christ's representative.
Naam.
Sikiza vizuri.
Ni mwakilishi wa Kristo.
But divested of the personality of humanity.
Hana mwili.
Hana mwili.
Hana mwili. Roho Mtakatifu hana mwili.
Haina.
Amenyimwa
Ameondolewa.
hiyo inaitwa nafsi, personality.
Ya mwili. Ameondolewa.
Ana.
Sikiza, of humanity and independent thereof.
Naam.
Roho ya Kristo ni independent.
Inaweza jitegemea hata bila mwili. Kama vile si hata upepo. Unajua Yesu kuna kitu alisema wakati fulani.
Yohana 3.
Akasema ya kwamba upepo unavuma lakini hamuoni. Hamuoni huo upepo. Lakini mnaona kazi zake.
Matawi, miti vile na upepo.
Hata saa hizi unaona vile miti inafanya. Unaona kwa sababu ya nini? Ya nguvu ya upepo.
Naam.
Lakini hatuone huo upepo.
Upepo.
Hatuoni huo upepo.
The mighty rushing wind. Ambayo hatuoni kabisa.
Hatuoni.
Lakini ndio wangeona, lazima kungekuwa na visible manifestation.
Hatuoni huo upepo.
Ndio unaona malaika walishuka mfano wa nguzo za moto, waone malaika wameshuka kumimina roho.
Naam.
Roho ya Mungu ilimiminwa na malaika.
Kwa hivyo ndivyo ilivyo kazi ya Roho Mtakatifu.
Inasema hivi, cumbered with humanity, akiwa katika mwili wa kibinadamu, Christ could not be in every place personally.
Naam. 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 Yesu
Mwenyewe huyo.
akiwa katika mwili hangeweza kuonekana kila mahali.
Personally yeye.
Yeye mwenyewe hangeweza kuonekana.
Therefore, it was for their interest that he should go to the Father and send the Spirit to be his successor on earth.
Kwa hivyo ikawa ni vema aende kwanza ndiye atume roho yake.
Atume roho yake ambayo iko independent. Sawa?
Naam.
Na watu wasikosee, maana roho ya Kristo inaletwa na malaika. Unajua hii kitu, hii subject ni rahisi sana.
Kabisa.
Wacha nimalize statement.
Naam, naam.
His success on earth. No one could then have any advantage because of his location or his personal contact with Christ.
Naam.
By the Spirit, the Savior would be accessible to all. In this sense, he would be nearer to them than if he had not ascended on high.
Kwa hivyo kupitia kwa hiyo njia ya kutuma roho yake angeweza kuwa sasa katika njia hiyo anaweza kuwa kila mahali, ako kila mahali.
Ako kila mahali kupitia roho. Kwani Yesu ni wangapi?
Mmoja tu.
Na ako kila mahali kivipi? Maana quotation tumesoma ya kwanza, hiyo mada tutakuja kuijenga mtumishi, ya kwamba ukipiga magoti na watoto wako Jesus is there.
Naam. Ako hapo.
Unataka kuniambia sasa ukipiga magoti hapa, mwingine apige South Sudan, mwingine apige Marekani, mwingine apige Kenya, mwingine Tanzania.
Naam. Naam.
Kwani Yesu ni wangapi?
Yesu ni mmoja tu.
Si ni mmoja? Lakini malaika ni wangapi?
Wengi sana.
Hata watu walioko duniani hawezi kutoshea. Kwa hivyo malaika ndio wanaleta uwepo wa Yesu, the Spirit of Christ.
Hawezi. Naam.
Ni malaika wanaleta. Hiyo tutakuja kujenga hiyo hoja baadaye.
Yaani ukipiga magoti hivi na watoto wako,
Naam.
Mungu ataona hao wamenyenyekea mbele zangu, malaika mara moja wako hapo.
Malaika ndio huwa wanatuma. Amina. Amina.
Wanaleta uwepo wa Kristo hapo.
Sasa hebu tujenge hii hoja tena kidogo kabla pengine barikiwa mtumishi.
Kuna quotation hapa nataka tujaribu kuielewa kiasi.
Naam. Au amina, amina.
Unajua kuna mwingine alikuwa anasema Kristo akatangaza amri za, si unakumbuka?
Aha, aha. Aha, amina, amina.
So inasema hivi, kitabu kinaitwa Historical Sketches page 231 paragraph 4.
Amina. Naam.
Inasema hivi, tumishi.
Naam.
Jiandae.
Najiandaa mtumishi.
Inasema Christ and the Father.
Ehe.
Kristo na Baba.
Ehe.
Standing side by side upon the mount, with solemn majesty proclaimed the Ten Commandments.
Ehe. Oh, they proclaimed, eh?
Wakiwa wawili.
Side by side.
Roho hajatajwa.
Hajatajwa, eh?
Wamesimama side by side, Baba na Yesu ambaye ni mwanawe.
Na Mwana na Yesu.
Wakawa wanatangaza amri 10.
Aha.
Placing in the very center of the Decalogue the Sabbath command.
Oh.
Again and again the Lord told the people that if they would keep his Sabbath, he would take them to himself to be his people, chosen people. And again and again, sorrow and shame were brought upon them because they failed to keep it. Kwa hivyo ni Christ na Baba wamesimama side by side.
Side by side.
Sasa mtumishi, walikuwa peke yao?
Asante. Wacha hivyo. Swali ya haraka.
Naam.
Wakati Baba na Yesu walisimama mlima Sinai, side by side wao, nani aliachwa mbinguni?
Naam.
Swali la haraka.
Kabisa.
Unaona, tutaingia kwenye spiritualism tusipoelewa vile ambavyo Baba huteremka.
Wakiwa na mwanawe ambaye ni Kristo.
Hii mwanawe ni malaika wa uso wake.
Naam.
Yesu aliteremka duniani, yeye hatuna shida.
Naam.
Maana katika Exodus 23 verse 20 Mungu tayari anamwambia Musa, mimi ninamtuma malaika wangu aende mbele zako, si ndio?
Aende mbele zenu. Msimtie kisirani.
Msimtie kisirani, sikilizeni sauti yake. Huyo ni Yesu, the angel of the presence of God is Christ.
Naam.
Hatuna shida na Yesu kuteremka duniani.
Naam.
Swali inakuja hivi, how did the Father stand side with the Son?
By side. Naam.
Wakati ambapo tunajua ya kwamba Mungu Baba ako mbinguni na hajawahi kuteremka duniani.
Naam.
Baba hajawahi kuteremka duniani kutoka wakati dhambi ilipoingia.
Kabisa.
God has always communicated with man through Christ. Tafuta hiyo quotation. Tuanzie pale alafu ndio tunataka kujenga hiyo hoja.
Through Christ and his angels.
Niwaonyeshe vile Baba alishuka, alafu niwaonyeshe Roho iko wapi.
Naam.
Maana mlima Sinai ni Baba na Yesu.
Naam.
Kwa nini Roho haiko?
Naam.
Why is it that there is no third being angeteremka? Maana ni watatu to declare the Decalogue.
Naam. Naam.
Kwa nini haikuonekana the three holiest being wakishuka?
Naam.
Naona lazima tufikirie kwa haraka, mtumishi.
Kabisa.
Angalia sasa, tunaanza. Fungua Psalms.
Psalms
Psalms 68 verse 17.
17.
Wacha nisome hii, ukisoma hiyo nataka kuonyesha Baba alishuka aje. Alafu nionyeshe Roho ya Mungu iko wapi hapo.
Naam.
Hiyo ndio burden yetu, maana tunaonyesha the three holiest beings in heaven.
Naam.
Sawa?
Naam.
Umefika eh? Lakini wacha nisome quotation kwanza ya kuonyesha kwamba Baba hajawahi kuzungumza na watu direct kutoka wakati dhambi ilipoingia.
Nimefika. Naam. Kabisa.
Inasema sin brought separation, EP 34.3. Sin brought separation between God and man.
Dhambi ilileta utengano kati ya Mungu na wanadamu,
And the atonement of Christ alone could span the abyss.
na ile upatanisho wa Kristo.
Upatanisho wa Yesu peke yake ambao ungeleta tena nini? Uunganiko ule.
Naam.
God would communicate with man through Christ and angels.
Mungu angezungumza na wanadamu kupitia malaika na Yesu Kristo.
Na Yesu. Aya, twende mlima Sinai tuone.
Naam.
Maana sauti lilitoka likisema mimi ndimi Bwana Mungu wako. Alafu Yesu akawa anapeana zile amri.
Naam.
Lakini kwanza tuonyeshe kwamba mlima Sinai kulikuwa na malaika wengi ambao walileta the presence of the Father.
Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuelewa.
Kabisa.
Soma Psalm 68.
Psalm 68, maana pale kulikuwa na wingu.
Ndio nataka isomekane ieleweke.
Inasema kitabu ni cha Zaburi 68:17. Magari ya Mungu ni 20,000 maelfu maelfu. Na hii lugha inapatikana kwa Ufunuo, wale maelfu. Inasema Bwana yumo kati yao kama katika Sinai.
Oh.
Ako katikati ya hao maelfu elfu.
Okay. Kama katika Sinai,
Inaendelea kusema katika patakatifu. Wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu.
Hata usiendelee.
Naam.
Maelfu na maelfu. Exodus 34 verse 5 inasemaje?
Exodus.
Kumbuka ni the Father and the Son stood side by side, proclaiming the law.
Naam.
Tunataka kuonyesha roho iko wapi hapo.
Naam, pale Sinai.
Kwanza tuonyeshe Baba alishukaje, maana Baba hakushuka physically.
Naam.
Hajawahi kushuka physically, hakuna. Maana sauti yake hajawahi kusikika physically. Na tayari tumeambiwa as in Mount Sinai, thousands and thousands. Hao ni malaika ndio leta uwepo wa Baba.
Naam.
Nataka nionyeshe katika Biblia, alafu tusome katika Roho Nabii.
Naam.
Inasemaje?
Kitabu cha
Exodus 34 verse 5.
34 verse 5.
Kutoka 34:5.
Inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Bwana akashuka ndani ya lile.
Wingu.
Kwa hivyo uwepo wa Bwana Mungu umeletwa na lile.
Wingu
Kwa hivyo wingu likishuka limeleta uwepo wa nani?
wa Bwana.
Bwana, eh?
Naam.
Sasa wingu ni nini?
Akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Subiri. Kwa hivyo uwepo wa Bwana unaletwa na nini?
Lakini hapa kuna bwana wawili.
Hapo kuna bwana wawili.
Mmoja anatangaza na anatangaza.
Anatangaza jina la Bwana, the name of the Lord.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ndiye aliproclaim the name of the Lord.
Naam.
Lakini aliproclaim akiwa katika wingu. Wingu hii.
Naam.
Hii wingu ndio ileta uwepo wa Baba, ikasimama pamoja na Yesu.
Kabisa.
Yesu anapo proclaim jina la,
La Bwana.
na huyu Yesu alikishuka, Bwana alishuka katika lile.
Lile wingu.
Kwa hivyo wingu lilikuja kuleta the presence of the Father.
Naam. Naam.
Wingu ni malaika. Soma 1:8. Kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 1:8.
1:8.
Naam.
Soma hiyo.
Maandiko yanasema hivi, Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1:8.
Alafu ndio tumalize na roho iko wapi hapo?
Naam.
Maana wameonyeshwa two persons peke yao.
Naam.
Jambo la kushangaza.
Inasema, lakini mtapokea nguvu.
Nini? Aha, Yesu akipaa. Aya ya 10 nafikiri wingu.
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 Aya ya
Ama ungesoma 1:7, tazama ile ndio tuonyeshe wingu ni malaika.
Ufunuo 1:7.
Hiyo itakuwa mzuri zaidi.
Inasema, tazama iwaja na mawingu, na kila jicho litamwona.
Yesu anakuja na mawingu. Na ukisoma Mathayo 25:31 inasema hapo atakapokuja mwana wa Adam. Fungua usome watu wasikize.
Mathayo 25. Mathayo 25 mstari wake wa 30 na
Hilo hilo wingu ambalo wanakuja nalo ndilo lilimpokea katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya yake ni ya 9.
inasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu.
Nataka 25:31.
Niko hapo.
Hiyo ndiyo nzuri.
Naam.
Soma 25, hii ni 24 mbona.
Au samahani.
25.
Nzuri.
Maana Ufunuo 1:7 inasema tazama yuaja na mawingu.
Naam.
Sasa 25 Mathayo 31 inasemaje?
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu pamoja naye.
Pamoja naye. Subiri. Kwa hivyo mlima Sinai tunamwona Yesu, the Father and the Son stood side by, na tumeambiwa tayari Bwana katika Exodus 34 verse 5, Bwana akashuka katika lile wingu ambalo ni malaika, naye akatangaza jina la Bwana.
By side. Naam. Naam.
Sasa Bwana wa mbinguni ambaye ni Baba wa mbinguni, huyo Baba wa mbinguni alikuwaje na Yesu side by side?
Naam. Naam.
Yesu akitangaza alikuwaje?
Naam.
How was the Father's presence manifest in Mount Sinai?
Kupitia malaika.
Angels. Umeona?
Ile Matendo ya Mitume 1:9.
Barikiwa mtumishi.
Akiisha kusema hayo, walikuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Yesu. Malaika, eh? Sasa sikiza. Tumeonyesha ya kwamba the presence of the Father, the Spirit of the Father huwa inabebwa na nani?
Naam. Na malaika.
Na the Spirit of Christ, maana Yesu alikuwa mlima Sinai.
Naam.
Si alikuwa na roho ya Baba ndani yake.
Alikuwa na roho. Naam.
Sasa uwepo wa Baba ilikuwa represented na nani?
Naam. Na Kristo na malaika.
Na malaika, wale malaika.
Naam. Naam.
Uwepo wa Yesu, yeye alikuwa pale.
Alikuwa.
Sawa?
Naam.
Kuna another being anakosekana pale.
Naam.
Maana Biblia imetaja, Roho Nabii imesema the Father and the Son stood side by, si ndio?
By side. Naam.
Je, tuko na quotation yoyote katika Roho Nabii inasema the angels have come from the throne kuleta roho ya Mungu, his spirit?
Naam.
Tafuta hiyo tusome ndio tuone hii jambo kwa haraka. The spirit of the Father, angels ndio wanawakilisha the presence of the Father kulingana na Psalms 139 uliyosoma.
Naam. Naam.
Where shall I go from your spirit?
Naam.
Where shall I hide from your presence?
Naam.
The spirit of God, the presence of God huwa inaletwa na malaika. Ndio hii inasema hivi katika 16 LTMS Letters and Manuscripts volume 16 series number 62 of 1901 paragraph 7 inasema, when will God's people realize that angels of God are round about them?
Naam. Naam.
Hata wale wanaomba, eh?
Watu wa Mungu watatambuaje kwamba nani malaika wamewazunguka?
They are round about them, eh? Waiting to give them the holy oil of his spirit. The angels have come from the throne of God with this oil,
Naam. Kwa hivyo ni malaika ndio wanaleta the presence of the Father.
the presence of the Father. Kwa hivyo tuko sawa, dada White yako sawa, the Father and the Son stood side by side, eh?
Naam. Naam.
Unajua Trinitarians watasema ni Baba alikuwa hapo kimwili, unajua alikuwa sasa alikuwa hapo kivipi?
Naam.
Haingii kwenye akili mwalimu wangu.
Naam.
Sasa mwalimu wangu pengine utuonyeshe, maana Roho Nabii inasema they proclaimed the law.
Naam.
Sasa roho iko wapi hapo?
Roho.
If the Spirit is a third being, kwa nini mlima Sinai walionekana the Father and the Son?
Naam.
Na the presence of the Father mwenye alileta ni malaika.
Ni malaika.
Sasa roho iko wapi?
Roho iko wapi? Ndio swali.
Maana Yesu ndiye alitangaza hizo amri 10.
Naam.
Barikiwa mtumishi.
Wakati Yesu alikuwa anatangaza zile amri, si hizo amri kwanza unajua zinaitwa bado zinaitwa neno la Mungu.
The words of Christ, the words of God.
The words of God.
Amina, amina.
Maana ukiangalia kitabu cha Yohana wa kwanza ndio sasa tujenge hiyo.
Amina. Amina.
Alafu natumai mpendo wa msikilizaji wetu tutakuwa tunamaliza, tujiandae kwa ajili ya Somo la tatu.
Amina, amina, amina.
Naam, kuhusiana hili swala.
Amina.
Tunasoma kitabu kinaitwa Yohana wa kwanza 2.
Naam.
Kwanza kile kinaitwa neno, maneno ambayo ilitoka katika kinywa cha Mungu ni hizo amri 10.
Naam. 10 brief statements.
Ndiyo Mungu alitoa mwenyewe. Inasema Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala asishiki amri zake ni muongo, wala kweli imo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake.
Oh.
Kumbe hizo amri zinaitwa nini?
Neno lake.
Ndio maana Yesu akasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Aha.
Maneno ambayo ilitoka katika kinywa cha Mungu ni zile amri.
Aha. 10 commandments.
Hakuna mtu ataishi ila kwa kila neno katika kinywa cha Mungu.
Kwa mkate litokalo. Mwalimu, tuonyeshe Mungu Roho ako wapi? Maana watu wanasema ni Mungu Roho.
Sasa tunataka kwa naam,
Sisi tunasema ni roho ya Mungu.
ya Mungu na Roho wa Kristo.
Na kwanza haswa mwenye alitamka the 10 commandments alikuwa ni Yesu.
Naam. Kabisa.
It is Christ who spoke the commandments of the Father.
Naam. Naam.
We must be clear on that.
Kabisa.
Lazima tukue kile, maana roho nabii inasema hivyo.
Naam.
Sasa endelea kuonyesha maana roho ya Baba, uwepo wake, malaika walileta uwepo wa Baba.
Naam.
Sasa roho ilikuwa wapi?
Naam.
Hapo.
Asante.
Asante.
Sasa ukiangalia kitabu sasa cha Yohana 6:63. Yohana 6:63.
Naam.
Inasema hivi ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima. Kumbuka yale maneno yanaleta uhai, uzima.
Oh. Uzima.
Mtu hataishi.
The 10 Commandments ni uzima.
Anasema
Utakuja kutusaidia, endelee.
roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Oh.
Maneno hayo ni roho na ni uzima.
Ni roho.
Mtu hataishi. Angalia, kwa hivyo maneno aliyokuwa anatamka Yesu ni roho. Ni roho.
Kumbe si Mungu roho mwingine. The third being, maneno yake ndiyo roho.
Hapana. Ndio roho.
Kwa hivyo Yesu na Baba walipoingia katika councils, kufanya counseling, wakiongea, wakishauriana, roho ilikuwa wapi?
Naam. Naam. Naam.
Maana walikuwa wanazungumza.
Maneno yao.
Ni maneno yao walikuwa wanazungumza, uwepo wao ulikuwa pamoja na wao.
Ulikuwa pamoja na wao.
Ndio dada White akasema the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God was Christ.
Naam. Naam.
Hakuona mwingine hapo anaenda pale. Watu wanafaa kuelewa Biblia mwalimu.
Kabisa kabisa.
Amina. Sasa zile commandments ni uzima, eh?
Naam. Ni uzima.
Maneno hayo ni roho na ni uzima, maneno.
Na ni uzima.
Hebu tusaidie mwalimu wangu.
Naam, wacha nisome fungu moja unapojiandaa kusoma hiyo quotation.
Amina.
Kitabu ni kile cha Ayubu. Kumbuka ile Ayubu tulisoma 26 na mstari wake wa 4. Natumai inasema.
Job 26 verse 4.
Inasema, je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako?
Kisha. Oh, maneno ndio roho.
Unaona? Kwa hivyo hayo maneno anasema ni roho.
Ndio roho.
Kwa hivyo ukitamka maneno inamaanisha ni roho gani uko nayo? Ni roho wa shetani ama ni roho wa Mungu?
Oh. Okay.
Naam.
Mambo mazito. Kuna andiko la Methali inasema maana maneno hayo ni roho na ni uzima, life.
Barikiwa. Methali. Nani? Naam.
Life.
Life.
Na hayo maneno yalikuwa 10 commandments.
Naam.
Proverbs, tafuta Proverbs chapter 6.
Proverbs. Naam. Barikiwa. Barikiwa mtumishi, andiko nzuri hili.
Tafuta hiyo kwanza. Amina.
Tuko kitabu naam cha Methali 6.
Ndio tusome quotation.
Naam.
23 nafikiri.
23 hapo. Ndio naangalia, inasema maana maagizo hayo
Maagizo, the 10 commandments, amri 10.
ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwandilisha mtu ni ujia ya uzima.
Ni taa. Oh, the way of life.
It is the way of life.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linafaa kueleweka. Oh.
Ezekieli 20:11.
Maneno mazuri kweli.
Ezekieli 20:11.
Sikiza dada wai, soma hiyo kwanza.
Ndio usome hiyo sasa.
Nisome mbili hapa alafu tuone vile tunafanya summary katika part 2.
Naam. Naam.
Bado tuko katika mada the three holiest beings.
Kabisa. Naam.
Huyu watatu nani?
Naam.
Maana hakuhusika katika councils.
Naam.
Dada White amesema three holiest beings, heavenly trio, watu wanasema ni watatu.
Naam.
Lakini ukifanya correct application of the spirit of prophecy, unakuta ya kwamba kumbe the third person is the person and the presence of Christ and the Father himself.
Naam. Naam. Himself and the Father.
Na ni malaika huwa wanabeba uwepo wao.
Kabisa.
Endelea mtumishi.
Tunasoma kitabu cha Ezekieli 20 na mstari wake ni wa 11.
Naam.
Nikawapa amri zangu na kuonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Ehe. Ehe. Eh. Oh.
Naam.
They will have life in them.
Naam.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa kuna ile the gospel will become a personality.
Gospel. Hiyo kabisa.
Tafuta hiyo, hiyo ni muhimu sana. Christ Object Lesson 132 paragraph 2 inasema hivi. Christ Object Lesson page 132 paragraph 2 inasema God's holy educating spirit is in his word.
Amina, amina, amina.
God's holy educating spirit is in his word.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anapotamka neno lake ni roho.
Ni roho. Amina, amina.
Hata mimi sasa nazungumza maneno yangu, ninazungumza maneno. Haya maneno ni roho, ni pumzi ya kinywa changu. Vile ambavyo Mungu anapozungumza neno lake ni roho.
Naam.
Hivyo ndio Biblia inasomwa, watu wa Mungu.
Naam. Kitabu kinaitwa Christ, inaitwa CE,
Fungua. Christian Education.
Christian Education. Page 97 paragraph 1.
Amina. Christian Education 97.1.
97.1.
Amina.
Inasema hivi. Inasema, na tuanzie wapi?
Naam.
Wacha tusome hapa 97 paragraph 1.
Sikiza.
Tunasoma sentensi ya mwisho mwisho huko. Sentensi mbili za mwisho.
Kabla hujaisoma, wasikilizaji waelewe tunasema nini.
Naam. Amina.
Tunajua ya kwamba neno la Mungu ni roho.
Naam. Ni roho.
Roho ni uwepo wa Mungu na malaika ndiye aliyeibeba.
Kabisa. Naam.
Neno la Mungu haliwezi kuwa person kama liko nje ya Yesu, nje ya Mungu Baba na nje ya malaika.
Naam. Nchi ya malaika. Naam. Malaika na hata nchi ya mhubiri.
Haiwezi kuwa person, hata nje ya mhubiri.
Naam. Wakati maandiko yanasema roho ananena wazi. Tuliangalia hata roho anaponena nena kupitia watumishi wa Mungu, malaika, Kristo.
Watumishi wa Mungu. Unaona?
Naam.
Sasa huyu being mwenye mnasema haonekani ni nani?
Naam. Ni nani?
Sikiza kwanza andiko. Sikiza hilo Roho Nabii inasemaje? Twende.
Inasema the gospel of Christ.
Ehe. Hicho ni kitabu gani?
Tunasoma kitabu kinaitwa Christian Education, page 97 paragraph 1.
Ehe.
97 paragraph 1, Christian Education.
97. Sikiza.
CE. Inasema the gospel of Christ becomes personality
Injili ya Yesu imekuwa nafsi, nafsi.
in those who believe and makes them living epistles known and read of all men.
Kwa hivyo injili ambalo ni neno linakuwa person, inaweza kuwa person,
Naam. Naam. Kwa wote ambao wameamini,
lakini inakuwa person ndani ya mwenye amini, lakini nje ya hapana.
mwenye ameamini haiwezi kuwa person.
Hakuna vile neno la Mungu itakuwa person mwingine, lazima irudi kwa yule. Ikiwa nje, lazima irudi kwa yule mwenye alisema hiyo neno.
Naam.
Huyo ndiyo person,
Kabisa.
yule ndiyo person.
Naam.
Unaona?
Naam.
Ndio unaona dada White anasema hivi, mwalimu wangu. Hebu nione pale, hii inasema thousands of angels.
Naam. Thousands of angels, yes.
Inaitwa CM 110 paragraph 2. Hii tutakuja kujenga baadaye mada vile Yesu anatembea duniani, malaika wanafanya nini? The office work of the spirit tutakuja kuangalia baadaye.
Naam.
Inasema in working for the perishing souls you have the companionship of angels. Na mimi nafikiri Yesu alisema ni yeye atakuwa pamoja na sisi. Companionship of angels, thousands upon thousands.
Malaika ndio wako hapo, maelfu na maelfu.
And 10,000 times 10,000 of angels are waiting to cooperate with members of our churches in communicating the light of God that God has generously given that a people may be prepared for the coming of Christ. Nani wanataka kucommunicate hiyo light? Nani wanataka kuleta hiyo light ya Mungu na Yesu?
Malaika wako hapo na wanataka communicate na wanataka kutumia wale watu wa Mungu ambao wako tayari, wanawatumia ili communicate that light.
They want to communicate light. Oh. The light from heaven inakuwa communicated through angels.
Naam. Naam.
Kupitia midomo ya watu. Inamaanisha malaika ndio wanaleta hiyo nuru, light, neno la Mungu.
Ya watumishi wa Mungu. Naam. Kabisa.
Spirit of God is brought by angels.
Naam.
Ah.
Wanasimama hapo. Hata saa hii wako hapo malaika.
Amina.
Naam.
Amina, amina.
Barikiwa.
Sasa pengine mwalimu wangu tukifanya summary, eh?
Naam. Summary, yes.
Dada White amesema mambo mengi mtumishi, na mengine tutaendelea kubeba ili tusome baadaye.
Kabisa. Naam. Naam.
Dada White anasema tu, wapendwa sikizeni, tunaposema there are three living persons in the heavenly trio, tuwe waangalifu sana tusije tukaingia katika spiritualism.
Naam. Kabisa. Naam.
Tunajua kwamba the third person is the omnipresence of Christ himself.
Naam. Kabisa.
Na ni nani wanabeba?
Malaika.
Malaika ndio wanaleta the presence of Christ to this world. Tutakuja kuonyesha baadaye.
Naam.
Ndio unaona katika statements nyingi za Dada White anapozitoa anasema hivi, the Father and the Son alone are to be exalted.
Naam. Baba na Kristo peke yao ndio Naam.
Ndio anafaa kuinuliwa. Sasa where is the third being basi kama sio uwepo wao?
Namaanisha hafai kuinuliwa hata yeye.
Hey, hizo ndio maswali tunauliza.
Naam.
Hiyo ni Youth Instructor July 7, 1898.
Naam.
Sikiza. Anasema katika Signs of the Times January 13, 1909.
Naam.
Anasema God and Christ alone know what the souls of men have cost.
Yaani Mungu na Kristo, yani mwanawe peke yao.
Peke yao ndio wanajua vile ambavyo gharama ya ukombozi ya nafsi za wanadamu imegharimu mbingu.
Kwa wanadamu. Naam. Kabisa.
Nani na nani wanajua?
Mungu na mwanawe Kristo Yesu.
Na nani? Sasa where is the third holiest being? Ako wapi? Where is he?
Sio tunahitaji kusoma tukielewa na kuchunguza kwa undani kuelewa.
Kwani Dada White alijisahau akasema hapana, the third being, the Holy Spirit. Mimi nafikiri ni Mungu mwingine, anafaa pia kuwa anajua.
Kabisa.
Unaona?
Naam.
Unaona mtumishi?
Naam.
Unaona? Signs of the Times, January 9, 1879, ndio usome hiyo tukifanya winding up.
Kabisa.
God informed Satan zamani that to his son alone would he reveal his secret purposes and required all the family of heaven, even as Satan, to yield to him implicit obedience, unquestionable obedience.
Naam.
His son alone.
Amina.
Where is the third being? Asoma mtumishi.
Sikiza hii.
Amina.
Christ Object Lesson, page 373 paragraph 1.
COL.
Inasema God and Christ
God and Christ and angels
and angels are all ministering to the afflicted, the suffering,
wanahudumia the afflicted, the suffering,
and the sinful.
na wale wenye dhambi.
Naam.
God,
The Christ and the angels.
Christ and maliza hiyo statement, iko na mambo.
Inasema give yourself to God
Sikiza. Jipeane kwa Mungu, God and Christ and angel. Jipeane kwa Mungu
for this work.
kwa kazi hii.
Use its gifts for this purpose,
Hey, tumia vipaji vyake vizuri. Sikiliza sasa.
and you enter into the partnership
And you, ukitumia vipawa hivyo, you will enter into the partnership
with the heavenly beings.
with heavenly beings. God, Christ, angels, heavenly.
Christ and angels. Beings.
Oh. Ah.
Mungu atukuzwe.
Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe.
Wapendwa wasikilizaji wetu, watazamaji, tunaomba tumalizie pale kwa leo, na tunataka kumalizia kwa ombi.
Amina. Amina. Tutakuja sehemu ya tatu.
Tutakuja sehemu ya tatu.
Amina, amina.
Naam. Kwa hivyo Mungu aendelee kutufunulia zaidi, azidi kutusaidia.
Bwana awabariki sana.
Tunataka kuomba.
Amina.
Wacha tuombe.
Amina.
Baba mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amina.
Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kufunua nuru hii ambayo Bwana unaendelea kutufunulia.
Amina. Amina.
Bwana, ni kusudi lako watu wako wazidi kutembea katika nuru vile unavyozidi kujifunua.
Amen.
Jina lako litukuzwe kwa kila jambo. Endelea kutupa hekima na maarifa katika jambo hili.
Amen.
Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina, amina.